Hadithi za mwanzo alizoziweka al-muallif rahimahullahu ta'ala, ameweka hadithi za kuhimiza kuoa, kwa sababu ni jambo lililohimizwa. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituambia sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara ash-shabab, enyi kundi la vijana. Ya ma'shara ash-shabab, enyi kundi la vijana. Neno ash-shabab, ma'shar maana yake ni jamaa, watu wa pamoja. Ma'shara al-muslimin, ma'shara ash-shabab, ma'shara ash-shuyukh. Ya ma'shara ash-shabab, enyi kundi la vijana. Man istata'a minkum al-ba'a, atakayeweza miongoni mwenu nyinyi kuoa, falyatazawwaj, basi na aoe. Na wanawachuoni wanaeleza kwamba shabab ni yule aliyebaligh, shab ni yule aliyebaligh na hajavuka miaka 30. Man balagh wa lam yujawiz 30, ni yule aliyebaligh lakini bado hajavuka miaka 30, bado huyo ni shab, kijana. Sasa wanaambiwa, enyi vijana, anayeweza miongoni mwenu nyinyi kuoa, pia atakayeweza miongoni mwenu nyinyi gharama za kuoa, faliyatazawwaj, basi na aoe. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, hakika huko kuoa, aghaddu lilbasar, kuna inamisha zaidi jicho. Aghaddu lilbasar, kuna inamisha zaidi jicho. Ni moja katika asbabu za ghaddu albasar, ashaddu ghaddan lahu an an-nadhari lin-nisa'i wa ghaddu albasar khafduhu. Kwa hiyo moja katika faida, fa innahu aghaddu lilbasari, kwa hakika huko kuoa kuna inamisha zaidi jicho. Wa ahsanu lilfarji, na kuna hifadhi zaidi tupu. Amna'u lahu anil wad'i almuharram, kunazuia zaidi na kujami kwenye kuliko kwa haramu. Wadhālika liistighnaihi bizawjatihi 'anil nadhari walittisali bighairiha, na hilo ni kwa sababu ya kujikwasia kwake na mkewe, kuacha kutazama na kufanya na kuungana na asiyekuwa mkewe. Kwa faida ya pili katika faida zinazopatikana katika nikah ni ahsanu lilfarji. Waman lam yastati', na asiyeweza kuoa, hana uwezo wa kuoa, fa alayhi bisawm, basi ni wajibu juu yake kufunga. Alimsaku ta'abbudan lillahi 'anil akli wash-shurbi min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shams, kujizuia kwa ajili ya kufanya ibada, kumwabudu Allah, kuacha kula na kunywa na kuacha matamanio mengine kutoka kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Fa innahu, hakika huko kufunga, lahu, kwake yeye, au fa innahu, hakika huko kufunga, lahu wijaun, kwake yeye ni kwenye kudhoofisha matamanio, kunadhoofisha matamanio. Saum, ukifunga kikweli, kwa njia ya kufanya ya kumsaidia shabu ambaye hajaoa afunge. Huo ndio ufunguzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa asiyeweza kuoa funga. Akisema atakufunga pia kusaidia, muongo.
Wewe funga. Saumu inasaidia, ni dawa. Mtume sasa kama vile alikuja yule mtu akamwambia, ya Rasulullah, ndugu yangu yashtaki albatn, analalamikia tumbo, anaumwa na tumbo. Mtume صلى الله عليه akamwambia mpe asali. Akaja akamwambia bado, akamwambia mpe asali. Tena bado, mpe asali. Ya bado akamwambia limesema uongo tumbo la ndugu yako. Kwa hiyo sasa kusema kufunga mimi bwana pia kunisaidii kitu, muongo. Ima hufungi kiukweli, lakini ukifunga kiukweli yasaidia, inadhoofisha. Fa innahu lahu wija, hakika hiyo saumu kwake yeye inadhoofisha matamanio.